Bwana asifiwe.
Yes.
Kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 15 kuanzia mstari wa 13. Biblia inasema Mathayo 15:13. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Bwana asifiwe sana.
Yes, glory.
Haukuzaliwa na HIV.
Ndio.
Ni pando la adui.
Yes.
Haukuzaliwa wewe ushindwe. Nitakuonyesha maandiko kadha wa kadha, utajua wewe hapo ulipo umekubali ukaa mwenyewe hapo. Lakini leo ukichachamaa, kuna mahali unahamishwa kwa lazima.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Mahali petu ni mahali pa juu.
Yes.
Sio mahali pa chini.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa nini wewe uko hapo? Kuna pando la adui limepandwa. Hasa kazi ya mapando ya adui katika maisha yetu. Nitaenda haraka haraka kidogo. Kazi ya mapando ya adui, jambo la kwanza kabisa ni kuzuia baraka zetu toka kwa Mungu.
Ndio.
Adui anapanda mapando mabaya, anazuia baraka zetu kutoka kwa Mungu. Lakini namba mbili pia ni kuchelewesha kufikia hatima zetu mapema. Yaani wewe uliozaliwa miaka 28 tu utakuwa bilionea, lakini mpaka sasa hivi uelewe kinachoendelea nini? Adui amepanda magugu.
Ndio mama.
Kwa hiyo kazi nyingine ya mapando ni kutucheleweshea hatima zetu. Haleluya.
Yes, amina.
Lakini pia adui anataka tusifike pale ambapo Mungu amekusudia tusifike mapema. Lakini kingine pia ni kazi ya mapando ni kutudhoofisha.
Yes, ndio.
Adui anapopanda pando lolote la kishetani katika maisha ya mtu, lengo la hayo mapando ni kumdhoofisha.
Ndio mama.
Kukuona hufai, kukuonyesha wewe huwezi, kukuonyesha wewe haustahili. Haleluya.
Amina.
Lakini pia adui anapanda mapando, anataka tumlaumu Mungu. Mungu ameniacha, Mungu hajanikumbuka, Mungu hanipendi, Mungu hajanihurumia. Hayo ni mapando ya shetani.
Ndio.